Una tatizo gani?
Mama, inaonekana ni malaria.
Mary, usiniambie una ujauzito.
Mama, sijatumia dawa ndo maana yake.
Mimi si mtoto mdogo. Mary, kesho jiandae. Asubuhi tunaenda hospitali mimi na wewe.
Wamenitwika mzigo kwenye hii dunia, maisha ya jela mimi siyawezi, yananifanya nalia. Wamenitwika mzigo kwenye hii dunia, maisha ya jela mimi siyawezi. Yeah. Wale marafiki wote niliokuwa nao, wote wamekuwa wote maadui.
Oh, karibu mama, karibu.
Asante mwanangu.
Hey, karibu.
Asante. Sanura mwanangu, vipi?
Safi, leo hapa kwetu tutakula nyama. Umeingia humu ndani?
Mbona kawaida mwanangu?
Hapana mamangu, sio kawaida kwa sababu sijawahi hata chembe chembe la kuona hapa kwetu naingia.
Okay, tuachane.
Ndio mara ya kwanza.
Tuachane naye. Kaka yako nimemkuta.
Kakangu hayupo muda huu.
Okay. Sasa Sanura mwanangu, mimi kilichonileta hapa kitu hiki kimoja tu.
Bei.
Na hakuna siri yoyote Mary anaijua wewe usijue.
Hapana mamangu.
Okay, nashukuru kusikia hivyo. Najua kwamba Mary ni mjamzito hapo alipo.
Mjamzito?
Ina maana hujui?
Mimi sijui lolote mamangu. Haki ya Mungu sijui.
Sanura mwanangu, niko chini ya miguu yako. Naomba uniambilishe ukweli kuhusu mimba ya Mary ili nijue tutamsaidia nini.
Hapana mamangu, mimi siwezi nikakuongopea. Kusema ukweli tu ungemfuata Mary akueleze ukweli, mimi sijui chochote kile mamangu. Haki ya Mungu sijui.
Ina maana mmeamua kumdanganya. Kuni.
Mimi sijakudanganya.
Haya, asante.
Fanyeni fasta basi. Sawa. Upange vizuri visije vikadondoka kama vile vingine. Sawa. Asante sana. Habari za nyumbani?
Tunashukuru Mungu.
Wote wazima?
Ndiyo.
Sawa sawa. Karibu tena dukani.
Aya. Nilikuwa nakufuata wewe.
Mimi kuna jambo jipya, maana nimeleta vitu vipya.
Yeah. Sio hata kuhusiana na vitu, ni vitu tu kawaida vya nyumbani.
Sawa, karibu basi tuzungumze.
Sasa kaka, mimi nimekuja hapo unisaidie kitu kimoja tu.
Naam. Kitu gani hicho?
Unajua kwamba Sanura na binti yangu Mary ni marafiki sana.
Bila shaka kabisa nifahamu.
Alafu isitoshe, mimi binti yangu namuhisi ni mjamzito.
Unasemaje wewe?
Ndio, Mary ni mjamzito. Yaani nimeuliza, nimebembeleza, hadi kumchapa nimemchapa, lakini katu amekataa kuniambilisha ukweli kuhusu ujauzito wake.
Huyu Mary rafiki yake na Sanura mdogo wangu.
Ndio.
Wewe kilichokujulisha ni kitu gani ya kwamba atakuwa na ujauzito? Au umeona dalili gani?
Kaka, mimi ni mtu mzima.
Ndiyo najua huenda lakini anaweza kuwa na malaria ujue.
Hamna. Yaani tofauti ambao anayo kwa kweli ni mjamzito.
Sawa. Kwa hiyo mimi nikusaidie nini? Au nikusaidie jambo gani?
Vizuri. Okay. Mimi juzi nimekuwa kwenu kuongea na dada yako. Lakini amenificha kabisa. Nimembembeleza, nimepiga magoti hadi kulia nimelia. Lakini amenificha kabisa kuhusiana na ujauzito. Sasa nachokuomba ni kitu kimoja. Wewe najua ni kaka yake. Labda anaweza akakuelewa. Nenda uzungumze naye. Umuulize, umubembeleze, labda anaweza kuambilisha ukweli. Na akikwambilisha ukweli, uje unielezee nijue nini tutamsaidia Mary.
Sawa dada yangu, aidha sawa mama yangu. Nimekusikia na nimekufuata kweli. Hamna tatizo, mimi nitakusaidia.
Ndiyo.
Na hakuna chochote ambacho Sanura anaweza kuwa anakijua Mary asikijue. Umeshaona? Wala Mary anakijua Sanura asikijue.
Sawa? Mimi nitakusaidia kwa hiyo. Umeshaona, nitamuuliza mdogo wangu. Ule hajawahi kunificha chochote.
Nicho tu baba, naomba unisaidie sana. Kwa sababu najua Mary akiharibikiwa na wewe utaumia kama mimi.
Ndio kabisa.
Haya, kazi njema.
Asante, na umefanya vizuri kuja kunipitia.
Okay.
Na karibu tena.
Asante.
Na vitu vingine vipya vipya nimeshaleta.
Ah, nimeona.
Umeshaona?
Ndarudi.
Sawa sawa.
Haya.
Dunia yazunguka, maisha yamekwisha, chuo nakatishwa, mawazo yanisonga, mapenzi mwiba
Ni nzuri. Claudine, njoo chukua hii ni nzuri.
Ave.
Hii sita mwenyewe nani Dorcas? Immaculée. Immaculée hii. Nichukulie sasa hii. Na hii umpelekee Rachel. Haya, nenda nyumbani sasa haraka sana. Kwa nyumbani.
Sanura. Sanura.
Kaka karibu.
Asante. Sasa
Karibu kaka.
asante. Mbona unalala mpaka saizi?
Najihisi tu usingizi.
Unajihisi usingizi? Kwa nini unakwenda kulala chumbani kwako?
Ah, nimepitiwa hapo maana nilikuwa nikijisomea. Ndio nikaona acha nilale tu.
Sawa, sasa ila kuna baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nahitaji tujadiliane.
Kakangu, bila shaka wewe ndo mimi, mimi ndo wewe. Niambie tu kakangu.
Mdogo wangu,
Be,
samahani kwa yote.
bila samahani.
Na sipendi labda huenda nikukwaze aidha nizungumze kitu cha kukwaza.
Hapana bwana, naomba tu niambie.
Umeshaona? Na mimi hapa nilipo sipendi nikuulize jambo aidha swali unijibu tofauti na namna ambavyo nitakavyokuuliza. Si ndio Sanura mdogo wangu?
Nimekusikia, naomba uniambie.
Sawa. Sanura, watambua vyema kama mimi ni kaka yako.
Be, ndio kaka.
Damu ni damu, toka nitoke, si ndio?
Ndio.
Mama huyu, baba huyu, umoja.
Mmoja. Mmoja.
Na sitarajii kama mtakuja kunidanganya jambo aina.
Yote.
Asante sana. Sanura mdogo wangu, nadhani wewe na Mary ni marafiki sana.
Ndio kaka, bila shaka si ni marafiki sana tena sana.
Asante sana. Hakuna jambo lako na jambo la Mary, na hakuna siri yako na siri ya Mary.
Ndio kaka.
Sawa? Kwa sababu sometimes mnamkutaga Mary hapa, wewe unaendaga kwa na Mary, mnatulia, mna relax, mnachangia, sawa? Kwenda shule mnaenda pamoja, si ndio?
Ndio.
Sawa? Mimi nahitaji nikuulize. Kwa wakati mkiwa shule, Mary anakuwa na rafiki gani?
Rafiki gani? Si mimi hapa lakini kakaangu.
Tuachane na wewe. Maana namaanisha rafiki wa kiume.
Wa kiume? Hapana kaka, kwa hilo mimi sijui. Najua rafiki yake Mary ni mimi peke yake, mwingine katoka wapi sasa?
Sanura, wewe ni mdogo wangu. Sipendi jambo lolote lile likukute wewe. Wala nadhani wewe huwezi ukapenda jambo la aina yoyote mimi lini. Nadhani na wewe hauwezi ukapenda jambo lolote lile linikute mimi, aidha linitokee mimi. Sawa?
Ndio kaka.
Nakuuliza tena kwa mara nyingine. Nadhani unafahamu pale alipo rafiki yako kama ni mjamzito.
Hivi kaka, mjue nyinyi mnanichanganya sana kaka. Na mamake Mary ametoka hapa.
Ametoka hapa?
Amenikuta mnajisomea somea daftari, akaniuliza maswali mawili matatu, mimi nikamkatalia, mimi sijui, sijui, sijui. Yaani kuwa urafiki na Mary ndio mimi msalaba wake ni ubebe mimi.
Mimi siko kule. Kama mimi nakuuliza, sawa? Nina maana yangu kukuuliza, sawa? Wewe Unafahamu aidha haufahamu? Kwa maana wewe ni rafiki yake, maana huwezi ukakosa kufahamu.
Kaka mimi sifahamu, sifahamu.
Sawa, tuachane na hayo. Si haufahamu? Sawa. Sanura, endapo nitakaposikia unahusika kwa jambo lolote, kwa jambo la aina yoyote kuhusiana na mambo ya Mary, Sanura nitakufanyia kitu kibaya. Sanura nitakupiga. Nadhani mikono yangu haijawahi hata siku moja kugusa katika mashavu yako. Hiyo siku utanijua.
Basi subiri mimi nikuandalie mazingira utumie chakula kidogo.
Sawa, hamna tatizo, ngoja nikabadili mavazi.
Haya.
Sawa, nipe na begi langu. Ila mimi nakuambia mapema. Zingatia hili.
Mimi nimeshasikia kaka, mimi nimeshasikia.
Sawa, shasikia.
Ila mimi sijahusika.
Sihitaji maneno marefu. Wewe jifanye masikio mazito, nitakuja niangize mti wa mchongomo.
Mimi nakuandalia mazingira bwana.
Mawazo yanisonga, mapenzi mwiba umenichoma, thamani yangu imetoweka. Mapenzi mwiba imenichoma, thamani yangu imetoweka. Sijui kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na
Sanura, mimi naona kama vile mambo ameshanifika hapa rafiki yangu. Kwa sasa hivi mama ameshaniuliza muda mrefu, mwanangu, kwa nini hauendi chuo? Shida nini? Kila mara namdanganya mama. Nimeshashindwa mpaka lini nitabaki namdanganya mama yangu? Sanura.
Sasa rafiki yangu Mary, mimi idea gani unataka nikupe?
Rafiki yangu, wewe ni mtu ambaye unajiongeza kila mara. Alafu isitoshe akili yako huwa inapanuka.
Sasa Mary, mimi na idea kusema ukweli, idea ninayo. Ila naona kama sio rahisi rahisi tu.
Si ndio ungenieleza tu rafiki yangu, nimekuja hapa ili unishauri.
Sawa, hamna shida, wewe kama rafiki yangu mimi idea nitakupa. Piga moyo konde. Sijui hapo unanifuata. Sasa ni hivi. Hata si rafiki yako?
Rafiki yangu.
Si Jafet amekataa ujauzito?
Ndiyo, sasa unamaanisha nini rafiki yangu?
Mimi ninachomaanisha hapa, kwa mjanielewa, wewe ni mtu mzima, funguka akili. Kwa naona hivi, wewe ujauzito tumpe Anta.
He?